Lengo kubwa la Jumuiya ya Kiislamu ya Ahmadiyya ni kuwafanya watu waishi katika njia impendezayo Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sambamba na kutoa elimu juu ya watu wanaofanya maovu ya kuwa vikongwe pamoja na watu wenye ualbino. Na jumuiya hiyo haina mpango wa kujiingiza katika siasa, biashara au ugaidi. Hayo yamesemwa na amiri na mbashiri mkuu wa jumuiya hiyo Tahir Mahmud Chaudhry katika hitimisho la kongamano la siku mbili la Jalsa Salana lililofanyika katika manispaa ya Kahama, ambapo ndio makao makuu ya jumuiya hiyo kwa mkoa wa Shinyanga.
Mkutano huu lengo lake hasa ni malezi ya wanajumuiya, kuwafundisha majukumu yao, kuwafundisha wajibu wao, kuwafundisha mambo muhimu ambayo yanawapasa kuyafanya na kuyafuata baada ya kuwa kwao Waahmadiyya. Uchawi, imani mbalimbali za ushirikina, mawazo kwamba mtu akipata kipande cha mwili wa albino ameshapata utajiri. Hii yote ni mambo ya aibu kabisa katika karne hii ya 21, mtu kuyataja kwamba anaamini. Katika wakati huu wa sayansi na teknolojia, mtu kuamini kwamba akiwa na ngozi ya albino au kwamba mtoto wake atauawa na mzee kwa sababu ni mchawi, haya yote ni mawazo ya aibu, bali hayafai kabisa kushikwa, bali yanatuchelewesha kutupatia maendeleo. Kwa hiyo tunajaribu kuwaelewesha hii kwa mbinu zote, kwa aya na hadithi, kwamba haya si mafundisho ya Uislamu. Habari ya kuamini uchawi haikubaliki kabisa kabisa katika Uislamu. Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya ni jumuiya ya kidini tu na kamwe haijihusishi na siasa za nchi yoyote hapa kwetu na popote duniani, kwa maana ya kwamba waumini wanayo haki ya kufuata sheria na kanuni za nchi yao, lakini jumuiya kama jumuiya haijihusishi hata siku moja katika nchi yote kuamua kwamba leo tuwe wapenzi wa chama fulani na tukichukie chama fulani. Daima msingi wetu ni mafundisho ya Qur'an tukufu kwamba tunamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake na walio na mamlaka katika nchi yoyote, madam tu katika utii ule haututoi nje ya mafundisho yetu ya Kiislamu. Na kamwe Ahmadiyya yote haruhusiwi na hatakiwi kujiingiza kwenye wazo lolote la uasi, lakini hata uelewa ambao si sahihi wanao baadhi ya watu wengi wakiwemo Waislamu kwamba dini itumike hasa kwa vyovyote unavyoweza, ili mradi tu ufanye dini yako ionekane kwamba iko juu, hata kama kwa kufanya fujo, mawazo kama ya kigaidi na kadhalika. Hayo yote ni mambo ambayo tunawaelekeza waumini wetu sawa na mafundisho ya Kiislamu sahihi kabisa, kwamba si mafundisho ya Qur'an tukufu kwamba watu tufanye fujo, mambo ya ushirikina, kuwaua vikongwe, kuwa albino, kuwa watu wenye macho mekundu, labda wazee kama mimi, kwa kudhani kwamba labda sasa ni wachawi wanaua wajukuu. Kwa hiyo tukaelekeza mawazo yetu huku, na alhamdulillah kwa fadhila Mwenyezi Mungu mahubiri yakakubalika.
Hata hivyo, amiri na mbashiri mkuu Jumuiya ya Kiislamu ya Ahmadiyya Tahir Mahmud Chaudhry amesema jumuiya imekuwa na ushirikiano mzuri na serikali pamoja na wananchi, ambapo imekuwa ikifadhili kuchimba visima zaidi ya 150 bure kwa mkoa wa Shinyanga ili kuwawezesha jamii husika kupata huduma ya maji.
Anataja 150 hapa, na ni kweli sawa na ripoti ambazo zimetumwa makao makuu pale. Timu zetu za maji hata mwaka jana zilikuwepo, mwaka juzi zilikuwepo. Kwa ujumla niseme tu wananchi kadhaa wanafikiwa na huduma hii, na mahala popote inapotolewa huduma hii inatolewa bila ubaguzi. Hata kama kisima kinakuwa kimechimbwa kwenye eneo la jumuiya kwa mfano, lakini upatikanaji wa maji unakuwa ni kwa ajili ya watu wote.